Bwana Yesu asifiwe. Habari za leo mpendwa mtazamaji. Ninashukuru Mungu kwa kulinda na kupatia afya njema hadi katika siku ya leo tena ambapo tunakutana kwa ajili ya series yetu, mfululizo wa masomo mazuri ambayo yamekuwa yakibariki wengi, na baadhi wanaleta mrejesho na baadhi wanazidi kuombea kwamba basi mambo haya yaendelee kufundishwa ili kwamba basi watu waweze kujua ni wapi tunaelekea na nini kinaendelea. Maana ndiyo wakati huu ambapo Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 12 ambapo pia anasema kwamba yani I will not be negligent to put you in remembrance of such things, ambapo anasema kwamba yani hatafanya uzembe katika kutukumbusha mambo ambayo yatupasayo kuyafahamu, kwa maana alisema tena nitaendelea kufanya hivyo mpaka ambapo nitahakikisha mmethibitika katika ukweli wa leo, yani present truth. Sasa ninakukaribisha mpenzi mtazamaji ili uweze kuomba pamoja nami na ambapo tunaenda kujifunza somo linaloitwa Uhalisia ulio halisi, The reality which is real. Ndilo somo letu ambalo tunaenda kujifunza siku ya leo. Ni mimi mwinjilisti Edward, ninakukaribisha tuweze kuomba wote, na ombea kwa ajili ya nafsi yako, omba kwa ajili yangu ninapotoa ujumbe niongozwe na Roho Mtakatifu na kweli pekee. Lakini pia ombea vifaa vinavyofanya kazi, ombea watu wanaopata ujumbe nje ya wewe, ombea kwa maana wapo wengine wanaweza kupotoshwa na ibilisi na kuonekana kwamba yote haya ninayoyafanya ni kwa ajili ya kuchochea chuki, bali waonyeshwe na Roho wa Mungu ya kwamba huu ni upendo na kujitoa tu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata kujua, na anapojua basi maamuzi ni maamuzi ya mtu binafsi, kwa sababu hata Yesu alivyokuja alikuja kama nuru, lakini watu walichagua giza. Ilikuwa ni option ya watu wao wenyewe kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata mimi nilichagua kweli na nuru, mimi kama mimi nimefanya maamuzi, na hata wewe pia unaweza kuchagua maamuzi ambayo utayafanya, lakini nitakushauri kitu kimoja. Chagua yule ambaye alijitoa, yani kupita mtu yeyote kwa ajili yako. Chagua Yesu ambaye alikufa kwa ajili yako. Shetani hajawahi kukufanyia kitu chochote. Nashangaa watu wengi wamejitoa kumtumikia shetani. Shetani amefanya nini kwako? Shetani amekutendea nini ambacho kinazidi kila ambacho Yesu amekifanya? Basi tuombe. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, lihimidiwe sana. Asante kwa ajili ya mtazamaji na asante kwa ajili ya afya njema ambayo umetubarikia. Tunakuomba ulibariki neno lako tunapoenda kujifunza. Tupatie nuru hii, Roho yako Mtakatifu awe mwalimu na mkumbushaji. Tunakuomba tufundishe ya kwamba yote haya ni kwa upendo wako. Asante Baba, kwa jina la Yesu, amen. Mwanzo 3 mstari wa 15. Somo letu linaitwa nini? Uhalisia ulio halisi. The reality which is real. Kuna ukweli mwingi na uhalisia mwingi katika ulimwengu ambao unaitwa uhalisia. Lakini kuna uhalisia wa uongo unaoitwa ukweli, lakini kuna ukweli ulio halisi, the reality which is real. Kuna fake news ambazo zinaitwa fake news, lakini ndizo taarifa zilizo sahihi. Halafu kuna taarifa ambazo zinaitwa truth, yani ukweli, ambazo ndizo taarifa za uongo. Lakini nini ambacho kinaweza kutudhihirishia nini kilicho kweli na nini ambacho kina uhalisia ulio halisi? Ni Biblia, neno la Mungu. Mungu ndiyo msomaji wa mwisho ambaye atasema ya kwamba this was darkness and this was light. Hii ilikuwa ni giza na hii ilikuwa ni nuru. Ni Mungu pekee ndiyo tamko lake la mwisho. Leo tunaenda kujifunza kitu kimoja cha ajabu duniani. Kitu gani? Kimoja cha ajabu duniani. Unajua ni kitu kimoja cha ajabu kwa dunia pale ambapo wana wa Mungu wanapoungana na wana wa nani? Wa Shetani. Wanapoungana wana wa Mungu na wana wa Shetani, ni kitu cha ajabu na cha kutisha na hufuatia matokeo mabaya. Lakini kingine ambacho tunaenda kuangalia, kwa nini dunia inapofikia Watu sensa inapofikia watu bilioni 7, kuna kitu huwa kunatokea. Watu wanapofikia bilioni 7 na kuvuka hapo, yani ikifikia bilioni 7 basi kuna uharibifu unafata. Sikiliza, Mungu aligawanya pambano kuu katika muktadha wa migawanyo mitatu: 2000 ya kwanza miaka 2000 ya pili na miaka 2000 ya tatu. Sasa tunaenda kujifunza kitu kilichotokea, uhalisia ulio nini halisi. Mwanzo 3 mstari wa 15, Biblia yangu inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Narudia, nami nitaweka nini? Uadui kati yako. Aliyekuwa anaambiwa ni nani? Ni nyoka. Akaambiwa nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wa nani? Uzao wake. Huo utakuponda nini? Kichwa, na wewe utauponda nini? Kisigino. Biblia inaonyesha ya kwamba kupondwa kisigino ni maumivu tu, ni zile misukosuko na mateso ambayo wanayapitia Wakristo, ambayo aliyapitia pia Yesu, lakini hayakuwaondolea uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anajibu pia kwamba kumponda kichwa shetani ambaye ni nyoka haikuwa tu ni mradi hawa nyoka. Sikiliza, ilikuwa ni shetani mwenyewe atapondwa kichwa, ambapo kuna maana yake nzuri kabisa ambayo inaonyesha kwamba anayepondwa kichwa ataangamia milele. Yani ambapo yule, naomba kusema kitu hiki ambacho kwa wale ambao ni wachanga wanaweza wasielewe, lakini nikiseme ni kwamba pale ambapo kuhani aliyekuwa akifanya huduma ya patakatifu kule katika enzi ya Musa, huduma ya upatanisho, upatanisho wa mwisho ambao unaitwa The Great Day of Atonement, siku kuu ya upatanisho. Alichukua siku hiyo, alichukua dhambi zilizotubiwa miaka yote, yani siku zote za mwaka. Huo upatanisho ulikuwa unafanyika siku moja tu kwa mwaka, ambao ulikuwa ni upatanisho wa mwaka mzima ili kuondoa dhambi zote za watu wa Israeli. Anasema kwamba kulikuwa na mbuzi wawili. Wa kwanza alikuwa ni wa kuchinjwa kwa ajili ya sadaka ya watu wote. Mmoja yeye alikuwa baada ya kuchinjwa yule kutolewa kafara. Mmoja kulikuwa na dhambi, anachukua yale maombi kwa ajili ya dhambi zote, yanaombewa kwenye kichwa cha yule mbuzi mwingine wa pili ambaye alikuwa ni mbuzi wa nini? Wa Azezeli, ambaye katika Biblia inaonyesha kwamba huyo mbuzi walitafuta mtu mmoja mwenye nguvu, the fit man. Na walipotafuta huyu mtu mwenye nguvu, alimbeba yule mbuzi na kwenda naye jangwani mbali na uwepo wa watu, na aliachwa kule afie kule, na asingeweza kurudi tena huku. Ndio maana walitumia mtu mwenye nguvu ambaye anaitwa nini? The fit man, ambayo ilikuwa ni ishara ya kwamba mbuzi mmoja aliyekuwa anatolewa kwa ajili ya dhambi za watu alikuwa ni Yesu Kristo, ambaye alikufa kwa ajili ya ulimwengu wote, na mbuzi wa pili ambaye aliwekewa zile dhambi zote kichwani aondoke nazo na kutupwa jangwani alikuwa ni ishara ya Ibilisi, ambaye yeye ndiye atazibeba dhambi ambazo aliwafanya watu watende baada ya kutubiwa kupitia Kristo. Wale wote ambao wanatubu dhambi zao na kurudi kwa Yesu ndio ambao dhambi zao zitarudishwa kwa mbuzi wa Azezeli ambaye ni nani? Ni Shetani. Biblia inasema katika mstari ule wa 20, inasema katika mstari wa kwanza Ufunuo 20 inasema kuna malaika ambaye alikuwa ni ishara ya yule mtu mwenye nguvu aliyembeba yule mbuzi na kumtupa jangwani. Anasema kwamba kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa nini? Wa kuzimu, na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni nani? Ibilisi na Shetani. Akamfunga miaka mingapi? 1000, ambayo Biblia inaonyesha kwamba malaika aliyekuja kumfunga Shetani miaka 1000 ni pale ambapo ujio wa pili wa Yesu utakapokuja. Shetani ataachwa duniani mkiwa, akiwa na mizoga tu, ambapo waovu wote watakuwa wamekufa katika ulimwengu hapa. Biblia inatuonyesha kwenye Ufunuo 20 inasema katika miaka 1000 hiyo Yesu atakapokuja atawachukua watu wake, wataenda mbinguni miaka 1000. Shetani ataachwa mkiwa kama yule mbuzi wa Azezeli aliyekuwa ameachwa wapi?
Jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu kiko hivi, kupondwa kichwa maana yake shetani atapondwa kichwa, zile dhambi zitachukuliwa, atawekewa yeye na atazibeba yeye, na ule moto utakaposhuka utaangamiza waovu na shetani mwenyewe atakufa. Kwa hiyo sikiliza, ili kumponda kichwa shetani tunahitaji kuleta dhambi zetu kwa Yesu Kristo ambaye atazihamisha kwenda kwa mbuzi wa Azazeli ambaye ni nani? Ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu kimoja, uzao wa mwanadamu, uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka, tuliambiwa lazima kuwe na uadui, sawa? Lakini kila wakati wa miaka 2000 inapoisha, miaka 2000 toka siku ile uadui ulivyotangazwa, miaka 2000 ilipokaribia kukamilika, ni kwamba ilikuwa imebaki miaka 120, miaka 2000 ya kwanza ikamilike. Tunaambiwa na Biblia kwamba katika Mwanzo sura ya 6, Biblia inasema kitu kimoja cha kutisha, ni kwamba ikawa, mstari wa kwanza, Mwanzo 6, twende mpenzi mtazamaji, Mwanzo 6 mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nini? Pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa wanadamu, anasema kwamba wana wa kike walizaliwa wapi? Kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu kuwa ni wazuri. Sikiliza, kuna wana wa Mungu, kuna binti za wanadamu. Hivi vitu viwili vielewe leo, ni kwamba kuna uzao wa nyoka na uzao wa nani? Wa Mungu. Sasa uzao wa nyoka ndio wanaitwa kama binti za wanadamu na wana wa wanadamu, ambao wao walikuwa wanaabudu miungu, ambao huu ndio uzao wa Kaini. Kwa sababu Kaini alipoasi aliondoka, alifukuzwa, alienda katika nchi inaitwa nchi ya Nodi. Na nchi ya Nodi ilikuwa hakuna mtu aliyekuwa akiishi kule. Hapakuwa na mwanadamu ambaye alikuwa anaishi kule. Sasa hatujui Kaini alioa wapi, Biblia imenyamaza. Na roho ya unabii Ellen G. White naye kasema hivi, hata mimi sijui Kaini alitoa wapi mke, na Mungu siwezi kumuuliza juu ya hilo. Hakuuliza, alisema hakushindwa kumpa mwanamke Kaini, lakini inaonyesha ya kwamba kama nchi ya Nodi, Biblia inasema ya kwamba ilikuwa ni nchi isiyokuwa na mtu. Watu gani walikuwa kule? Malaika waovu hawakuwepo? Walikuwepo. Basi hatujui, tuishie hapo. Hatujui alioa nini, lakini kutokana na uzao huo tunaona tu kwamba alimjua mke wake na walizaa. Hatujui alikooa, lakini Biblia inasema baada ya muda mrefu, miaka 120 ikiwa imesalia tu kukamilika miaka 2000 ya kwanza, Biblia inasema ya kwamba wana wa Kaini ambao ni mabinti wazuri, yote walikuwa wanawake wazuri. Sasa kilichotokea, wale wana wa Mungu wakawaoa wana wa wanadamu. Walipofungamana uzao wa nyoka na uzao wa Mungu, uharibifu ulifuatia. Mungu anasema katika fungu lile la 3 inasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nani? Ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120. Huo ndio ulikuwa mlango wao wa rehema, ya kwamba walikuwa na miaka 120 tu kufikia kikomo, ambapo uharibifu au angamizi wa dunia nzima ungefuatia. Lakini waliamini? Hawakuamini. Waliendelea kusema huo ni uzushi. Wakamuita Nuhu, huyu ni kichaa. Ndipo ambapo hata sasa watu wataitwa wazushi, vichaa, wenye itikadi kali, ambao wanaonyesha kwamba hii dunia inaelekea mwisho, hii dunia inaelekea kufungwa kabisa mlango wake wa rehema. Uharibifu uko mlangoni. Wote watakaohubiri hiyo wataitwa extremist, fundamentalists, watu wenye itikadi kali, watu waliopitiliza, ndio majina ambayo wataitwa. Wataitwa pia vichaa, waliochanganyikiwa. Nuhu aliitwa madi, lakini hatutaacha kuhubiri, tutahubiri. Wapo watasikia, wataingia katika safina. Sikiliza kitu kingine cha kunoti hapa ambacho naenda kufungua kitu cha moja cha kushangaza. Mwanzo 6 mstari wa kwanza imeanza kwa kusema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi. Nini maana ya kuzidi? Ni kwamba waliongezeka, Walipoongezeka walifikia idadi ambayo hii idadi huwa ni namba ya Mungu, ni namba ya ukamilifu ambayo na leo ukaifanyia utafiti. Sikiliza, watu wanasemekana walifikia bilioni 7. Bilioni ngapi mtazamaji? 7. Na tunaona kwamba katika Biblia siku za wiki ziko ngapi? 7. Katika Ufunuo kuna matarumbeta mangapi? 7. Kuna baragumu 7. Lakini pia nyota zilikuwa ngapi kwenye vinara vile? 7. Lakini pia tunaona ya kwamba mapigo ya Mungu kwa waovu yako mangapi? 7. Tunaona kwenye Ufunuo kuna makanisa mangapi? 7. Tunaona pia katika Ufunuo kuna kitu kingine kinacheza namba 777. Ni takwimu ya idadi ya watu katika ulimwengu wakifikia, Mungu anasema ikawa wanadamu wakaanza kuzidi usoni pa nchi, population ya dunia nzima ikifika bilioni 7, basi kuna kitu kinaenda kutokea. Na leo tunataka twende tukaprove, lakini yote hayo yanaonyesha ndivyo ambavyo takwimu. Sikiliza, Umoja wa Mataifa walionyesha takwimu moja katika mwaka 2011 ya kwamba unaweza kuiangalia katika skrini, inaonyesha ya kwamba mpaka 2011 dunia hii watu walikuwa wameanza kufikia bilioni 6, na wakatabiri ya kwamba kwa ongezeko hili linaloendelea kufikia 2020, 2050 watu watafika bilioni 7 na wataenda kwenye 2050. Unaona kwenye hiyo jedwali inaonyesha wanakadiria watu kufikia bilioni 9. Kwa hiyo bilioni 7 iko katikati hapa. 2050 katikati yake ni 2025, si ndio? Katika 2020 mpaka 2050, 50 yake inacheza kwenye 2025, 2030. Hizo ni takwimu tu za kidunia, sawa? Lakini twende tukaangalia kitu kimoja. Kadri watu wanavyoongezeka duniani, kuna tishio la kwamba kuna hatari ya wana wa Mungu, yani kanisa la Mungu kufungamana na shetani. Kuna umoja lazima unatengenezwa, umoja ambayo unaitwa One World Religion, ilitengenezwa katika kipindi cha Kaini. Kwa wana wa Mungu kuoa mabinti kukatengenezwa, kukaathirika katika usafi wa dini ambao waliachiwa wana wa Adamu, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukoo wa Seti ndivyo ambapo uharibifu ulifuatia. Sasa tunaenda kuangalia kitu kimoja. Kuna nchi ambayo ni mfano ambapo watu wa Mungu masalia waliungana na shetani, na tunaenda kuangalia katika nchi tu moja ya Afrika Mashariki ambayo ni Rwanda. Nini kilitokea wakati tunaona kwamba kulipaswa kuwe na uadui kati ya nini? Ya joka na shetani, joka na Kristo. Joka na Kristo walipaswa kuwa na uadui, na uzao wa nyoka lazima kuwe na uadui wa nani? Kati ya uzao wa Kristo, wa wana wa Mungu. Kwa hiyo sasa tumekwisha kuona ya kwamba kuna kufungamana pale ambapo takwimu ya dunia nzima watu wanazidi, ongezeko linakuwa kubwa katika idadi ya sensa. Hadi sasa tunaona kwamba idadi ya watu duniani inacheza kwenye bilioni 6 point, inagonga kwenye bilioni 7. Na 7 tunasema ni namba ya ukamilifu. Lakini kingine cha pili kinachotokea, watu wa Mungu wanafungamana na uzao wa shetani. Nukuu inasema, twende kusoma katika nukuu hiyo ambayo unaiona katika skrini, inasema ya kwamba ulimwengu haujaachwa mikononi mwa nani? Mwanadamu. Ingawa Mungu anaruhusu hali ya mchafuko na mvurugano kuchukua nafasi kwa msimu, nguvu kutoka chini inatenda kazi ili kuleta tukio nini? Tukio kuu la mwisho katika mchezo ama drama. Shetani akija kama Kristo na akifanya kazi kwa madanganyo yote ya uovu kwa wale wanaojifungamanisha na vyama vya siri, secret society. Ellen G. White katika maandiko yake amezungumzia uwepo wa secret societies, yani vyama vya siri ambavyo ni vyama vya kishetani. Viko vingi, wengine wameweka katika mambo ya biashara, wengine katika mziki, wengine katika dini, wengine katika siasa, wengine katika uchawi kabisa. Vyote hivyo ni vyama vya siri, vipo na vinatenda kazi. Sasa Inapofikia watu wa Mungu wanajiingiza kwenye vyama vya siri, kuna kitu kinachotokea ni kwamba kunakuwa na usaliti, na usaliti huo ukiambatana na ongezeko la watu duniani, kuna kutana na tukio moja ambalo ni uharibifu, ambapo pia huwa inacheza kwenye wakati wa kutimia kwa miaka 2000 ya kipimo kingine kwa kikombe cha dunia kujaa. Sikiliza, kipindi cha Nuhu kulikuwa na miaka 2000 ya kwanza. Angalia nukuu hiyo ambayo pia inakuonyesha ya kwamba wale walioishi miaka 2000 ya kwanza walikuwa ni wale walioishi kipindi cha Nuhu, lakini wale ambao waliishi miaka 2000 ya pili ni wale ambao walikuja mpaka mwaka 31 AD ambapo Yesu alikufa kwa sababu kikombe cha ulimwengu kilijaa na watu walipaswa waangamie, lakini Yesu alikuja ili kufa kwa ajili yao. Hata kipindi cha Nuhu ilikuwa ni miaka 2000 imetimia na kikombe cha dunia kilijaa cha maovu yao, basi wakakinywea wenyewe. Sasa kutoka 31 AD kuna miaka 2000 mingine Yesu aliiona akisema katika nukuu hiyo ambayo unaiona inasema, ombi la Kristo lilikuwa sio tu kwa ajili ya wale waliokuwa wanafunzi wake hata wakati huo, anasema bali hata wale watakaoamini neno lake au kwa ushuhuda wao. Na ndivyo ambavyo akasema Yesu katikati ya mateso na kule kukataliwa, aliona mbele ya mistari miaka 2000 itaka ambayo ingekuwako kwa kanisa lake kabla ya kufungwa. Kwa nini? Kwa historia ya ulimwengu. Kwa hiyo akiwa msalabani aliona miaka 2000 mbele ya mstari, akaona ni miaka 2000 tu ambayo ingekuwako kabla ya kufungwa. Kwa nini? Historia ya ulimwengu. Ni Nabii Ellen G. White, na neno hilo linatimia. Maana ya sasa inaonyesha 2000 kutoka 31 AD inakaribia kukwisha, na tunaona ongezeko la wanadamu limeongezeka. Cha tatu tunachokiona ni kwamba tutaona kanisa la Mungu linaungana na nini? Na uzao wa shetani. Mahostali yetu tunaona pia ya kwamba sasa yanaungana na nani? Na shetani. Kwani hujaona nini? Sikiliza, tembea katika hospitali zote za kanisa la Mungu la Waadventista wa Sabato, hakuna nyoka getini, hakuna nyoka kwenye logo. Loma Linda kuna nyoka. Nenda kwenye hospitali zingine zote kuna alama ya nyoka. Kwani yule nyoka ni wa Mungu? Never. Kwa hiyo sikiliza, na ninachoenda kuangalia hapa ni uhalisia ulio halisi, the reality which is real, sio ule uongo tu wa kujifunika funika. Tunaenda kuangalia uhalisia ulio halisi. Sasa kilitokea kitu cha kutisha sana katika nchi ya Afrika Mashariki, ambapo tunaona katika utendakazi wa kuleta mchezo wa mwisho wa shetani kuna kuhusika kwa vyama vya siri, ambapo kuna Freemason, kuna Illuminati, kuna Malta, kuna vikundi vingine vingi vipo, lakini vyote hivyo kusudi ni kutimiza tu ajenda za shetani. Sikiliza, nataka nikupe sababu kubwa ambazo huenda hujazifahamu. Kwa nini bendera ya Rwanda ilibadilika kutoka bendera ile ya kwanza ambayo ilikuwa na ara na kuja bendera ambayo ina ishara ya jua, na ilifanyika baada ya mauaji yale. Na sikiliza, shetani anapotumia vyama vya siri, kusudi lake ni kutafuta kuteka himaya ya dunia, na dunia inavyotekwa inakuja kuwekwa chini ya utawala wake, ambapo shetani anatumia mamlaka za kibinadamu. Yaani alimtumia Kaini, akaja akamtumia Nimrodi, akaja akamtumia watu wa falme za Farao, wakatumiwa falme ya Babeli, akatumia falme ya Uyunani, akatumia falme ya Rumi. Falme ya Rumi ikaja kutumia zingine zingine kama Marekani, Rumi ya kidini na kadhalika. Sasa tuone shetani alitumia nini kuinyoshea na kuichenji Rwanda na kuibadilisha hata bendera ikadhihirisha ina maana gani. Hebu tusikilize kitu kilichotokea ni hiki hapa, scenario nzima na kupatia. Mpendwa, tunapoangalia hiki tutaenda kuona kwamba kitu hicho hicho kinatengenezwa sasa, ambacho ni kwa sababu ya watu wa Mungu kuchanganyana na vyama vya siri, na wao ndio wanaenda kufanya hayo yote. Sikiliza, hili jambo halijafanywa na Waislamu, Bali wanafanya ni wale uzao wa mwanakondoo, yani uzao wa Kristo. Ni hao hao ndipo kunatoka kizazi ambacho hakimjui Mungu na ambao wana uadui na Mungu na wanamgeukia Bwana wao. Sikiliza, hata Yesu alisema ya kwamba tazama, rafiki yangu mpendwa ameniinulia kisigino. Wakristo wengi hata sasa, wachungaji, washiriki na watu wengine wanaenda kumuinulia kisigino Yesu. Tunaona kwamba vyama vya siri vinaweza kujitambulisha kwa ishara. Huwa kuna ishara zake za vidole, kuna ishara za mavazi, kuna ishara, kuna alama ambazo zinatumika kwa ajili ya kuonyesha vyama hivyo vya siri. Moja ya alama ni zile ambazo unaziona katika skrini hapa. Kuna alama kama hizo ambazo unaziona za picha, kuna alama hiyo ya Baphomet, kuna alama zingine unaziona hapo, kuna alama kadhaa ambazo unaziona zinatumika kama mbadala na zinaashiria kwamba hao ni wahusika wa vyama vya siri. Sasa tunaona kwamba je, katika maangamizi yote na vita na machafuko ambayo yanafanyika kila mahali katika dunia hii, je, kuna kuhusika kwa vyama hivi vya siri na watu hao ambao wanajionyesha moja kwa moja kwamba wamo kwenye hizo vyama vya siri ama Freemason? Ni kwamba shetani kama kawaida tunaona kwamba anahusisha makundi yake yote kwa ajili ya kuleta uharibifu wa ulimwengu wote. Na tunaona pia kwamba Biblia inasema katika Mithali 23:31 ya kwamba kinachowafanya watu ni kwa sababu ya kutokujua na kuleweshwa na madanganyo. Na anasema kwamba madanganyo huwa kama ulevi ambapo yanawafanya watu wasijue. Na tunaona ya kwamba katika Ufunuo anaonyesha pia kwamba kuna watu watahusika ambao ni vyama vya siri, kama inavyosema katika Mithali 23:31 ya kwamba usitazame mvinyo iwapo ni nyekundu, litiapo bilauri rangi yake, ishukapo taratibu, mwisho wake huuma kama nini? Nyoka. Sasa twende, tunaona kwamba vyama vya siri vipo na watu kwa kunywesha udanganyifu macho yao hayataona uhalisia ulio halisi, bali wataona nini? Mambo mageni. Fungu la 33 Mithali 23 nasema macho yako yataona mambo mageni na moyo wako utatoa yaliyopotoka. Naam, utakuwa kama alalaye katikati ya nini? Ya bahari, au kama yeye asinziaye mlingotini. Na anasema kwamba mafundisho ya Freemason na mafundisho ya mnyama, yani mamlaka ya upapa, ni kitu kimoja. Angalia katika hizo picha, alama ambazo wanazitumia mara nyingi zinaonyesha, mfano hapa imeonyesha 333 ambazo 666, anaonyesha namna hii mara kwa mara anatumia hii ishara hii ambayo ni 666, ndipo ambapo inaonyesha msingi wa wana wa Mungu wamefungamana na wana wa nyoka. Ninaonyeshwa kwamba Ukristo asilimia kubwa umefungamana na vyama vya siri, lakini kuna watu wa Mungu wanatakiwa kuokolewa. Sasa nataka tufunuliane mambo haya yafuatayo. Tunapozungumzia Christianity tunazungumzia Ukristo. Sasa tunaona kwamba baadhi ya watu katika Ukristo wetu umefungamanishwa na vyama vya siri. Na angalia utendaji unaofanyika katika Afrika, katika Ulaya, katika mambo yanayohusiana na mambo ya mauaji ya kimbali na katika uangamizi na kutafuta himaya ya kuitawala dunia. Sikiliza, neno la Mungu huwa linaonyesha kwamba watu hawa hudanganywa kupewa fedha, hudanganywa kupewa magari, hudanganywa kupewa utajiri, majumba na kadhalika. Nao huonekana kwamba wao ndio watakuwa nyota, kumbe wananyweshwa pombe na kujiona kwamba ni kama mlevi aliyezidiwa, na anajiona kana kwamba mtu amelala juu ya mlingoti ama mtu aliye katikati ya hali anaenjoy. Na inaonyesha ya kwamba tunaweza kuhubiri ukweli na watu wasisikie kwa sababu wamenyweshwa mvinyo, wamelewa, hawawezi kuiona kweli. Kwa hiyo si kazi yetu kulazimisha mtu kusikia, lakini tunachokifanya, wale mwenye kusikia, Biblia imesema mwenye sikio na afanyeje? Na asikie. Watu wa Mungu, mvinyo huu wa watu wa Mungu ni kuingizwa kwenye vyama vya siri pasipo kujua. Angalia picha hizo ambazo zinaonyesha yote ni kwamba wamefungamana katika vyama vya siri. Mtu asipoamini macho yake, basi aamini masikio yake. Usipoamini na masikio, basi itabidi uwe kama tu kila ambacho kimeandikwa katika misali ya kwamba mlevi amelewa naye haoni, bali anaona mambo mageni. Isaya 5 mstari wa 8 inasema, Ole wao waongezao nyumba baada ya nyumba na kuweka shamba karibu na shamba, hata hapana nafasi tena, nanyi hamna budi kukaa peke yenu kati ya nchi. Watu hao hujilimbikiza mali na kuwavuta wengine waendelee kujifungamanisha na vyama vya siri. Isaya 5 mstari wa 9 inaonyesha pia ya kwamba Bwana wa majeshi asema katika masikio yangu, hakika majumba mengi yatakuwa ukiwa, naam majumba makubwa mazuri yatakuwa hayana watu. Bwana Yesu asifiwe. Ole wao waamkao asubuhi na mapema wapate kufuata kileo, yaani madanganyo na mafundisho ya kishetani, wakishinda sana katika usiku wa manane mpaka mvinyo imewaka katika moto, inawaka kama moto ndani yake. Ole wao pamoja na hao walevi. Anasema katika mstari wa 12, na kinubi na zeze na matari na filimbi na mvinyo zote ziko katika karamu zao, lakini hawaiangalii kazi ya Bwana wala kuyakiri matendo yake, matendo ya mikono yake. Na tunaenda katika mstari ule wa 15, Isaya 5:15, kuna kitu kinoti ni kwamba na mtu mnyonge ainamishwa na mtu mkubwa adhirika, na macho yao walioinuka hunyenyekezwa. Bali Bwana wa majeshi ametukuzwa katika hukumu, na Mungu aliye mtakatifu ametakaswa katika haki. Kama watu tunaenda kanisani kwa ajili ya nyimbo tu na matali na ngoma, basi sikiliza, hata hao waovu wanasema kwamba matali na ngoma na nyimbo ziko katika karamu zao usiku na mchana. Kama watu tunaenda kwa ajili ya mziki tu kanisani, hata wao wana mziki wameweka. Ndivyo ambavyo kama mtu anafata tu ili mradi bendera fuata upepo, katika karamu zao kuna vivutio vingi, utaenda na maji. Neno la Mungu inasema, ila kama watu wanaenda kanisani kutafuta kweli, humo hawataipata hata ukae miaka 100 ndani ya makanisa yaliyofungamana na Freemason ndani yake, hautaipata kweli. Kweli itatoka Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Katika Isaya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4 inaosema kwamba watu wataenda katika Sayuni ambapo itokapo sheria nani? Sheria ya Mungu. Lakini hata katika Sayuni kuna watu watatoka, wataenda kufungamana na vyama vya asili kama Ellen G. White anasema. Lengo ni kuleta mchezo wa mwisho ambao katika drama ambayo dunia inaenda kuingizwa katika uharibifu. Nimetangulia kusema ya kwamba dunia inafikia watu bilioni 7, na inapofikia ni namba kamilifu, maana yake uharibifu huko mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana shetani anataka afanye depopulation ili kupunguza ile idadi isifike kwenye bilioni 7, kwa sababu amekaa mbinguni, anajua ratiba za Mungu, anajua kanuni za Mungu, anajua ikigonga kwenye bilioni 7 kuna mwisho unafika, uharibifu, kwa sababu kikombe cha uovu wa dunia kitakuwa pia kimejaa. Ndiyo maana shetani anataka kupunguza idadi ili afanye anavyotaka yeye, lakini sikiliza, hicho kitu ni impossible. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sikiliza, Rwanda tunaenda kuangalia tu kitu fulani ambacho kitatusaidia kuelewa mchezo unaochezwa. Angalia kitu hiki kwanza. Katika skrini unaona ya kwamba kuna uongo mwingi sana juu ya mauaji ya kimbali ya Rwanda, lakini kuna ukweli Biblia imeuweka kuwa password ya kufungua michezo ya shetani. Password ya kufungua michezo ya shetani. Password ya kufungua ukweli juu ya mauaji ya Rwanda ni huu hapa. Kumbuka kuwa Rwanda katika historia yote tangu iwe huru ilikuwa na bendera hii hapa ambayo inaonyeshwa rangi tatu, nyekundu, njano na kijani, halafu katikati kuna neno R, kuna herufi R. Sikiliza. Baada ya, yani hiyo ndio ilikuwa ya kwanza. Hizi ni password, tunataka tufungue kitu fulani. Hii ndiyo ilikuwa bendera ya Rwanda kabla ya mauaji ya kimbali mwaka 1990 ngapi? Na 4. Lakini baada ya hapo Oktoba 2001, yani mwezi wa 10 2001, bendera ilibadilishwa na kuwa hii hapa. Angalia hapo. Aliye design anaitwa Alphonse Kilimobenecyo. Kilimobenecyo ndiye ambaye alikuwa kama engineer, lakini huyu mtu alikuwa ni zaidi ya engineer nyuma ya pazia, ambapo alipewa medali ama awards, ambayo hii awards ukiangalia kwenye picha pia ina umbo la duara, halafu ina umbo kama la jua. Halafu ukiangalia bendera ambayo Ilidesainiwa hapo kwenye skrini unaona ya kwamba ina alama ya duara halafu ina jua. Sasa tuangalie nini maana ya hii. Alfonso Crimo Benesio na ambaye alitengeneza hiyo bendera, maana ya hilo jua, sikiliza, angalia katika picha hiyo katika skrini. Inaonyesha ya kwamba maana ya hilo jua kwenye maana ya serikali ni kwamba ukienda kuangalia maana ya bendera hiyo, ile jua anasema ni maana yake ni enlightenment. Lakini ngoja tuangalie majasusi au majesuiti wanamaanisha nini hilo neno enlightenment ya hiyo alama ya jua. Yaani watu walioangaziwa, inamaanisha watu walioangaziwa. Angalia katika picha hiyo inasema ishara ya zamani ambayo ni ya mzunguko wa mwaka mzima, annual cycle ya jua, ilitoka na alama ambayo inasema stories have originated. You can see this symbol. Unaweza ukaona hapo picha inaonyesha kwamba kuna katika mzunguko katikati kuna jua, halafu katika hiyo imechorwa dunia na kuna imegawanyika katika sehemu mbalimbali. Wamechora sehemu nyingine ni ya samaki, nyingine kaa, nyingine simba, nyingine mnyama, wengine ni watu. Yote hiyo ni alama, yote hii ni alama ya kishetani. Sasa sikiliza historia ya waabudu jua. Jua linaabudiwa katika misimu tofauti tofauti. Mfano mwezi wa 11 ni mwezi ambao jua huwa haliwaki mara kwa mara, na tunaona ya kwamba mwezi wa 12 jua huzima kabisa, ndivyo inavyoanza tena kuwaka kidogo kwenye mwezi wa 12 mwishoni, ambapo inaelekea mwezi wa kwanza. Tarehe 25 husherekewa na waabudu jua kama siku ya Xmas, yani Anonymous, ambayo ni sherehe ya kufufuka kwa jua, tena linaanza kurejea baada ya masika kuanza. Sasa sikiliza, jibu linatoka katika kitabu kingine kinaitwa The Biggest Secret, ukurasa wa 343. Nenda kasechi kwenye Google, kinaitwa The Biggest Secret of the World. Kinasema ya kwamba the founder of the Jesuits, ambaye anaitwa Spaniard Ignatius Loyola alianzisha secret society within the apparently Catholic. Na nukuu, sio maneno yangu, amenukuu kwamba huyu mtu Loyola ambaye kuna mashule hata leo yanaitwa Loyola. Leo huyu maana yake ni nini na sifa yake na alichokianzilisha ni nini? Ni chama cha kijasusi ambacho kinaitwa The Society of Jesus, yani jamii ya Yesu. Je, ni ya Yesu kweli ama ni nini nyuma ya pazia? Anasema, and the initiates were called the Alumbrados, the Enlightened. Anasema alianzisha chama cha siri katika kanisa Katoliki ambacho mwanzo kiliitwa Alumbrado, kilimaanishwa the Illuminated. Anasema Weishaupt created certain degrees of initiation in his Illuminati, the same as the number of the levels of the Great Seal Pyramid, and the key personnel were to be found in the top of 9 degrees. The Biggest Secret, ukurasa wa 343. Mwanzilishi huyu Loyola alitengeneza hichi kikundi katika kinachoitwa Secret Society Illuminated ama Enlightened. Tunaona kwamba kwenye bendera ya Rwanda wamesema hilo jua linamaanisha walioangaziwa, yani enlightened, sawa, ama illuminated ama Illuminati. Na tunaona kwamba zilianzishwa degree 13 za Illuminati na Loyola Ignatius. Na hapa kuna proof nyingi tu, ndio maana utaona kwenye picha hapo pia hiyo alama ya jua iko kwenye hizo fimbo za Papa, fimbo zinaonyesha hata kwenye makanisa kuna alama hizi za jua. Sasa secret hiyo hapo, ukweli ndio huo, uhalisia ulio halisi. Tunachotaka kugundua, je, Ukristo umefungamana na vyama vya asili? Pasipo kujali dini ya mtu, tunaongelea mfumo mzima, mifumo yote. Tunaonywa na Mungu ya kwamba Mungu hakutaka wana wa Mungu wafungamane na wana wa wanadamu, lakini wamefungamana, na wanapofungamana uharibifu unakuja kwa dunia. Nuhu alipata neema. Je, wangapi leo tutapata neema? Kitabu hicho hapo utakitafuta pia wewe mwenyewe unaweza ukasoma siri zingine nyingi na utalinganisha na vitabu vingine, na Biblia itaenda kuconclude kwamba ukweli ama ni uongo. Neno la Mungu linaonyesha kwamba Rwanda, naamini ya kuwa paka kuwekwa hiyo alama kwenye bendera Kuna kitu ambacho kilifanyika cha siri sana ambacho tutaenda kuangalia. Sikiliza, naamini ndani yake kuna watu pia ambao sio hata mimi ni msabato ndio, lakini nikwambie kuna wasabato pia. Ripoti nilionayo inaonyesha nao wapo waliohusika katika hiyo ajenda, lakini utaambiwa wahusika ni wengine, wengine wanafungwa na kadhalika, lakini wanaenjoy na maisha kwa sababu lengo la shetani lilitimia. Kwa hiyo anapewa kesi mtu mwingine, lakini kesi inaonyesha, lakini hukumu yote target ni watu wa Mungu. Target ni watu wa Mungu, na hiyo hukumu ataimaliza Yesu Kristo. Na ndiyo kila ambacho kinaendelea hata sasa. Sasa tunaendelea. Alama ya jua ni alama ya majezuiti, ndiyo alama kuu, na ni alama ya Illuminati. Maana yake enlightened, walioangaziwa katika upapa, yani Vatican, ni alama ya Mungu jua ambaye ni Lucifer. Anaabudiwa kupitia hizo objects. Tangu Misri hiyo ibada ilikuwepo. Tangu Misri, hata tangu Kaini walikuwa ni waabudu nature, nature worshippers. Na ndio maana tulimwona pia Nancy Pelosi alikuwa akisema Mother Earth is what? Is angry. Yani kwamba watu warudi kuabudu nature. Sasa katika Afrika tunajua hapakuwa na nchi ambayo inamilikiwa kama nchi nzima inamilikiwa na Illuminati au hiki chama kilichoko ndani ya Ukatoliki ambacho kinaitwa Illuminati, ambacho kilianzishwa kama Alumbrados na Jesuiti anayeitwa Loyola. Na tukumbuke kwamba papa aliyeko madarakani sasa naye ni Jesuiti, ni jasusi ambaye anaitwa Papa Francis. Yote target ni kuiweka dunia na uzao wa Mungu katika vifungo vya vyama vya asili na ibada za mashetani. Anasema, na bado Biblia inasema kwamba makundi haya haya yameanza kusuka mauaji ya dunia nzima yaliyotabiriwa Ufunuo 13 ya kwamba watauawa wote wasioisujudu sanamu ya mnyama, hata wasinunue na kufanyeje na kuuza. Na media kama zilivyotumika Rwanda, media propaganda, ndivyo ambavyo pia tunaona ma TV, online TV, YouTube, BBC, CNN zinatumiwa kama media propaganda kuandaa hiki kitu ambacho shetani anataka itawale dunia nzima, kama ilivyofanyika Rwanda. Hivyo hivyo vyombo vya habari ndio vilikuwa vya kwanza kutengeneza chuki, kuigawa Rwanda kuwa na makabila, ili kwamba muhusika ionekane kana kwamba ni vita ya kikabila, lakini nyuma ya pazia ilikuwa ni vita ya shetani akitafuta kuitawala Rwanda. Ni Illuminati, majasusi walitaka kuitawala Rwanda kwa mgongo wa dini, kwa mgongo wa vita ya kikabila. Mambo yaliharibika. Sikiliza, siri zinaenda kutuonyesha zaidi. Hiyo ni password ya kwanza. Password ya pili inaonyesha hapa katika gazeti linaloitwa Vatican Insider, The Vatican. Vatican Insider, The Vatican, la tarehe 28 mwezi wa 10 2018 linasema, beneath rigidity there is something else, there is often weakness. Ni Papa Francis alisema chini ya misimamo mikali, rigidity, ugumu, kuna kitu fulani pia. Mara nyingine kuna uovu. Yaani maana yake alimaanisha watu wenye misimamo ya amri ya Mungu ambao huwa hawakubali kufungamana na vyama vya siri, wanasema ndani yao kuna uovu. Ndivyo ambavyo aliandika Mr. Francis. Na anasema gazeti hili liitwalo Vatican Insider ndivyo liliandikwa, na tunaona kwamba huwa yanatolewa matamshi kama hiyo ili kuwasadikisha watu wote ambao wanaingizwa kwenye vyama vya siri kwa kujua na pasipo kujua, wanaingizwa wakiamini na kuwachukia wale ambao wamegoma, na hivyo kutengeneza matabaka kwa dunia. Kwa hiyo ni kwamba dunia lazima igawiwe matabaka mawili kwanza, halafu kisha tabaka moja litapiga vita tabaka lingine, na watakapopigana ndivyo ambapo watatimiza kila ambacho wanakitaka wao. Aya, angalia pia katika video hiyo ambayo kutoka CNN inasema ya kwamba Papa alisema, how the rigid suffer when they are honest and realize this, they suffer, they appear good because they follow the law. Nini maana alichokiongea huyu Papa Francis? Anasema ni jinsi gani watu wenye misimamo mikali huwa wanateseka. Kwa uwazi, kama wakiwa wazi watalitambua hili. Anasema wanateseka, ni wagonjwa, they suffer. Wanasema wanaonekana wema kwa sababu huifata sheria.
Pigia mstari. Anaonyesha kumbe aliyowalenga kama rigid ni wale ambao wanafuata sheria ambayo ni sheria ya nini? Ya Mungu. Na kwenye Ufunuo 12:17 inasema wale ambao joka alifanya vita na wanaozishika nini? Amri za Mungu na imani ya nani? Na imani ya Yesu. Sasa angalia hapa, anasema hao, anasema ni waovu na wanateseka. Anasema but they are concealing something else. Anasema hivyo bali wanaficha kitu fulani. Anasema either they are hypocritical or they are sick. Anasema either ni wanafiki au ni wagonjwa. Kwa hiyo watu wanaoshika sheria ya Mungu wanaumwa, ni wagonjwa, and they suffer. Let's pray for our brothers and sisters who think that by becoming rigid they are following the path of the Lord. Anasema basi tuwaombea hao ndugu zetu ambao wanadhani kwa kujifanya wagumu, rigid, wanafata njia ya Bwana. Sikiliza, kumbe shetani anaongea kwa ustaarabu na anawavuta watu wa Mungu waweze kuungana na shetani, wajione kwamba haitakiwi kuwa na misimamo mikali. Sheria ipo tu, lakini tusiwe wagumu sana, tufungamane. Ndivyo ambavyo pia kanisa la Mungu watu wengi wamekuwa wakiunganishwa, wakihamishwa, acha urijidi. Nakumbuka pasta fulani aliniita ofisini mwaka fulani hivi, na jina lake linalihifadhi, akaniambia kwamba acha urijidi, acha urijidi, haya ni maisha tu, tunakula maisha bwana, hela tu. Okay. One day time will tell. Siku moja tutajua kama haya ni maisha tu. Rome Report ya tarehe 24 mwezi wa 10 2016 inasema hayo hayo watu wenye itikadi. Nimerudia, twende kwenye Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza 3:3 inasema mtu asifadhaishwe na dhiki hizi, maana ninyi wenyewe mnajua ya kuwa twawekewa hizo. Kwa kuwa tulipokuwepo kwenu tulitangulia kuambia kwamba tutapata dhiki. Kwa hiyo sasa tunaanza kuangalia Rwanda. Inaonekana kuna makundi mawili yalitangulia kabla ya mauaji ya kimbali. Kwanza, miaka 3.5 kabla ya mauaji ya kimbali, Papa alikuja Rwanda. Lakini kabla ya hapo alikuja pia kundi la watu wawili ambao ni watu hatari duniani, ambao hata viongozi mnaonitazama wa serikali, hata wale ambao ni watu wa dini, mnaweza mkawafahamu watu hawa. Anasema kwamba kuna watu walitangulia ambaye mmoja wao anaitwa Henry Kissinger ambaye ni mwabudu mashetani, pia alikuwa secretary wa CFR, ambayo CFR hii ilianzishwa na Jesuits ambao ilikuwa ikishughulika na serikali ambazo zinagoma kuendeshwa na Vatican. Alitumwa Rwanda huyu Henry Kissinger. Alitumwa Rwanda kwa misheni maalum ambayo iliitwa kama program ya kidiplomasia, lakini ndani yake ilikuwa na lengo maalum. Kwanza ilikuwa ni kushughulika na wanasiasa, kuwahonga, wengine walihongwa hela na wengine walivutwa ili kushawishika kuweza kutimiza agizo la Vatican kuitawala Rwanda. Japo rais aligoma, na yule rais wa Burundi wa kipindi hicho walifanya ushirika kuigomea na kugoma mpango huo. Ndipo ambapo wao walilipuliwa siku ile kabla ya mauaji ya kimbali kuanza. Lakini Henry Kissinger alikuwa na kitu hiki kingine, anasema baada ya vita ya kwanza ya dunia, jasusi Edward Mandell House na Woodrow Wilson waliunda League of Nations, Umoja wa Mataifa, wakati seneta wa US Henry Cabot Lodge SR Senior aliitoa Marekani katika ushirika huo. Majesusi walikasirika, hili lazima lisitokee tena. Kwa hiyo mwaka 1921 chini ya ushawishi wa jasusi Edward Mandell House, taasisi itwayo Council on Foreign Relations CFR Ilianzishwa na huyu mtu Henry Kissinger, aliwahi kuwa secretary ama katibu wa hiyo CFR ambayo ilianzishwa kama kikundi cha Vatican kwa siri, wala haikuonekana kwamba ni Vatican inahusika. Kwa hiyo kilikuwa siri kwa siri, na hiki kilikuwa ni kuyafanya mataifa yote yaweze kuwa chini ya League of Nations ambayo yote yaliyokataa yalishughulikiwa kidiplomasia kwa kesi mbalimbali, viongozi walisumbuliwa. Sasa tunaona huyu mtu Henry Kissinger alikuja Rwanda na alikuja na mwenzake ambaye anaitwa Edward Carrington Lord, ambaye alikuja pia Rwanda wakiambatana na huyu mtu. CFR ambaye ilikuwa ikishughulika na mataifa ya Ulaya pia ilishughulika na mataifa ya Afrika. Henry Kissinger na mwenzake Lord Carrington, muda mfupi kabla ya mauaji ya kimbali na mission yao iliyoitwa Diplomatic Mission yao iliyoitwa safari ya kidiplomasia. Na pia kuna kundi jingine ambalo linaitwa RPF lilitumwa Rwanda. Hili lilikuja kama kampeni ya kuzuia kupotea kwa gorila Afrika, ambao walikuja kama kwa ajili ya kampeni hiyo ya mbuga za wanyama kulinda hifadhi. Kumbe walikuwa wakiunda kitu fulani nyuma ya pazia. Sikiliza, hiki kikundi kinachoitwa RPF kilitumwa kwa mission iliyoitwa Gorilla Protection Program, yani program ya kulinda sokwe mtu wasipotee katika misitu ya Afrika. Hili kundi lilisambazwa katika mipaka ya Zaire Congo na hifadhi ya The Volcans, hifadhi ya Virunga na hifadhi ya Gorilla Rwanda, mbuga ya wanyama ya Akagera Uganda. Hawa RPF ni kikundi cha kigaidi kilichofadhiliwa na Uingereza, kilianzisha operesheni ya kulinda gorila wakati jasusi Kissinger na Lord Carrington wakiwa na misheni serikalini ya kidemokrasia na wakifuatiwa na serikali ya Israel kuwauzia silaha Rwanda. That is a program that was programmed. Hivyo ndivyo walipanga mapema kabisa. Ndio maana nimekuambia kwanza, Ellen G. White amesema vyama vya siri vitahusika hata katika ishu hii ya mwisho ya kupitisha sheria ya Jumapili na mauaji kwa wale watakaopinga. Huyu Henry Kissinger na misheni yake aliendelea, lakini kundi jingine liliingia poli na serikali ya Israeli ikawauzia silaha. Wakati huo huo, Rwanda kwa kuwa mwanzo ilikuwa ni koloni la Ubelgiji. Ubelgiji ilitaka Rwanda ikabidhi kwa Vatican. Baadhi ya watu waliokuwa na imani ya kikomunisti walikataa kanisa kutawala serikali. Walikataa, na hicho hicho tunakiona kwenye mataifa yetu kwamba mataifa haya yanaonyesha kwamba kanisa linataka kuitawala serikali na serikali haitaki. Kwa hiyo angalia hichi kilichotokea Rwanda, tutajifunza kwenye historia ya mataifa. Ellen G. White anasema wale ambao hawatajifunza mambo haya katika kitabu kitakatifu Biblia, wajifunze kwenye historia ya mataifa. Ndiyo maana nimegusia leo historia ya taifa ya Rwanda, kwa maana kuna watu hawaamini Biblia. Twende huko huko kwenye historia ya mataifa, tutapata nini kinachoendelea duniani, na tutaona kwamba vita ni kati ya Kristo na Shetani, na vita ni kwa sababu ya watu wanaoitunza sheria ya Mungu. Ndiyo maana tumetangulia kuonyesha pia magazeti kadhaa ya Vatican Insider wanaonyesha kwamba Papa ana nuru imekuja ulimwenguni. Je, utachagua giza ama nuru? Maamuzi ni binafsi. Lakini pia inaonyesha kwamba baada ya hao kuja Rwanda, ilifuatiwa safari ya Papa John Paulo alikuja. John Paulo alikuja pale Rwanda miaka 3.5 kabla ya mauaji ya kimbali 1994. Alikuja kwa misheni gani? Alikuja na mkakati wa kwamba serikali ya Ubelgiji ambayo ilikuwa ikishikilia koloni la Rwanda kabla ya kuwapa uhuru, walitaka iweke Rwanda chini ya uongozi wa Vatikani. Baadhi ya viongozi wa Rwanda waligoma, na mmoja wao ndiye rais aliyelipuliwa bomu pamoja na rais wa Burundi. Na leo tunaona Tanzania inaonyesha kwamba inaungana na Burundi kushikilia msimamo wa kupinga ajenda za kijinga ambazo zinafanywa kama chanjo. Nini kitatokea? Mungu wetu ni Mungu mkuu, atatupigania. Haleluya, atatupigania. Basi tuendelee pia kuona vithibitisho vingine. Gazeti linaloitwa BBC News la tarehe 17 Mwezi wa 5 2011 inaonyesha kwamba liliandika kuwa kati ya mwezi Aprili na Juni 1994 watu takribani 800,000 wa Nyarwanda waliouawa katika siku 100. Wengi waliouawa walikuwa ni Watusi. Sasa sikiliza, waliouawa sio Watusi tu, walikufa na watu wengine ambao sio Watusi. Unajua shetani anachokifanya, anawagawanya watu, principle inayoitwa divide and rule, kuwagawa kisha unatawala. Ndivyo ambavyo anataka wagawe watu kisha watawatawala. Sikiliza, mgawanyo unaanza hata sasa ya kwamba kutakuwa na uadui kati ya kundi litakalopokea chanjo ya korona na kundi ambalo litakataa kupokea. Watu ambao wamepokea chanjo watakuwa na huduma zote wanapewa vizuri. Ndivyo ambavyo pia Wahutu walianza kujengewa mashule ya kijasusi ya hayo ya Loyola, wakipewa misaada ya mahostali, wakipewa kila namna. Lakini Watusi ambao asilimia kubwa walikuwemo Waadventista wa Sabato na watu wenye misimamo ya kikomunisti waliokuwa wakipinga muungano wa kanisa na nini na serikali. Na Mwanzo, kwenye kitabu cha Mwanzo 3:15 tuliona kwamba Mungu aliweka uadui kati ya nyoka na mwanamke na uzao wa nyoka na uzao wa nani? Wa mwanamke. Na tukaona kwenye Mwanzo 6 kwamba kabla ya gharika ni kwamba uzao wa nyoka ulifungamana na uzao wa nani? Wa mwanadamu. Na hapa Rwanda tunaona kwamba makundi yamegawanyika sasa. Kilichofuatiwa ni nini? Kuna baadhi ya watu ambao wao ni ndumila kuwili walifanya mambo ya kiajabu. Gazeti linaloitwa Spectrum linasema ya kwamba kabla ya mauaji ya Rwanda, zaidi ya 90% ya watu waliokuwa waumini wa juujuu na zaidi ya 10% wa jumla ya watu wote walikuwa Waadventista wa Sabato. Viongozi wa kanisa walieleza Rwanda kama taifa lenye Waadventista wa Sabato wengi zaidi duniani, na hili ndiyo sababu watu 3,000 walikimbilia Mugonero, ambapo Mugonero kunasemekana pia kulifanyika kitu cha kutisha pale Mugonero. Gazeti jingine linasema, ni documentary hii na nukuu, inasema serikali ya Ubelgiji ilipeleka nguvu zake kwa kanisa Katoliki ili liongoze Rwanda. Limenukuu katika hiyo documentary hapo, unaweza ukaisearch pia. Nyingine inaonyesha documentary inasema wanaharakati wa kidemokrasia wa Kristo kule Ubelgiji na Vatican walikuwa wahusika wakuu katika mauaji ya kimbari Rwanda, lakini leo utaambiwa wahusika ni watu wengine. Na nukuu tena, documentary inaendelea kusema Vatican ilikuwa imewekeza sana katika elimu ya Wanyarwanda chini ya shule za Majesuiti Loyola, na Rwanda ilikuwa iwe himaya ya Ukristo, yani upapa, ufalme wa Mungu duniani. Hivi kweli ni ufalme wa Mungu? Tumeona kwamba mapapa wanatumia alama za Illuminati na chama kilianzishwa cha Illuminati chini ya nini? Kanisa Katoliki. Na tunaona picha ambazo wanaonyesha kwa vidole kwamba wao ni nini. Na hapa tunaona kwamba walikuwa wanataka kuanzisha ufalme wa Mungu katika Rwanda. Je, ulikuwa ni ufalme wa Mungu kweli au ulikuwa ni ufalme wa shetani Rwanda? Ndio maana walibadilisha na bendera wakaweka picha ile ya jua la Illuminati. Inaendelea documentary inasema Watusi mwanzoni walisaidiwa na Vatican, lakini waliamua kujitegemea na kuanza kujifunza ukombozi, ukomunisti. Papa Pius wa sita aliwahukumu Watusi, aliwachukia. Kwa hiyo kumbe Watusi walikuwa hawaikubali Roma na waliona katika mauaji hayo haijaonyeshwa dhahiri kwamba walikuwa wazi wazi, bali inadhihirishwa kwa zile ambazo harakati zilivyoanza, na tunaona pia kupitia kwamba ile alama ya jua kwenye bendera ni alama iliyotokana na majasusi baada ya kufanikiwa kufanya yale mauaji na kuondoa yule rais ambaye alikuwa akiwakwamisha ajenda zao. Na documentary nyingine ya ajabu inatuambia kwamba je, swali, walikuwa ni hao tu wahusika katika hayo mauaji au kuna wengine walihusika ambao hata wametoka katika kanisa la Adventista wa Sabato? Nikwambie kwamba wana wa wanadamu walipoungana na wana wa Mungu, mauaji makubwa yakafanyika hata enzi ya Kaini. Ukatili ulifanyika na Mungu akaingilia kati, ndipo ilikuwa hatima. Sasa haya yalifanyika kwa nchi moja na kusudi la kuzungumzia taifa la Rwanda sio kwamba tunafanya uchochezi, bali Neno la Mungu linaonyesha kile kinachoujia ulimwengu katika Ufunuo 13. Watu wengi ambao hawaamini Biblia watajifunza kwa mataifa kwenye historia nini ya mataifa. Ndio maana series moja tuliangalia Ufaransa, leo tumekuja Afrika, ukiangalia katika nchi ya Rwanda. Lakini hicho kitu hicho cha namna hicho hicho kilifanyika Burundi, watu wakauana, kinafanyika Kongo ndicho hicho hicho, halafu kanisa Katoliki linakuja kujidai msuruhishi. Lakini Biblia inatupa ukweli wa kwamba adui yako ni yule wa ndani yako unayemwamini zaidi na ambaye hutarajii kuliko hata maadui wa nje. Sasa sikia kitu ambacho kilitokea ni hiki hapa. Katika gazeti linaloitwa The Guardian, Februari 19, 2001, linaandika kwamba mchungaji wa Kiadventista wa Sabato na kijana wake aliyeondoa ukuta wa kanisa kuwafichua Watusi wakimbizi kwa wauaji wa Kihutu walihukumiwa kwa mauaji na UN War Crimes Tribunal, ambayo walihukumiwa na UN War Crimes Tribunal kwa Rwanda. Pastor Elizafani Ntakirutimana miaka 78 na mwanae Gerard miaka 45 ni daktari, walikutwa na hatia ya kuwakusanya familia ya ndani ya kanisa, na baadaye kuwaitia wanajeshi wa Kihutu kuwachinja. Watu hawa wawili walipatikana na hatia ya kuhusika katika mauaji, ukatili dhidi ya ubinadamu kwa kuwasaidia wauaji katika mazingira ya kanisa ya Waadventista wa Sabato Kibuye. Kanisa lilikuwa linaitwa nini? Kibuye. Ntakirutimana, president wa conference ya SDA Rwanda Magharibi, alikuwa mmoja wa watuhumiwa wengi juu ya mauaji ya kimbali na wa kwanza kudhibitika na wachunguzi. Alihukumiwa kwenda jela miaka 10 na mtoto wake alihukumiwa miaka 25. Sasa swali, je, katika harakati za mateso yanayoletwa na sheria ya Jumapili, sitashangaa kuona asilimia kubwa ya wachungaji hata wa SDA ambao watakuwa kama huyu Ntakirutimana ambaye alikuwa ni president wa conference ya Rwanda kule Magharibi, akiwa na mwanae, waliwaita washiriki kwamba watakuja kuwahifadhi, lakini inaonyesha kwamba walikuwa ni nao wamepandikizwa ili kuwaleta, ndipo walikuja wakachinjwa vizuri, na yeye hakuchinjwa. Kama ingekuwa ni kwamba na yeye alikuwa ni adui, basi wote wangechinjwa. Hiyo ni akili ya kufikirika ya haraka. Kama angekuwa upande wa watu wa Mungu, basi na yeye angechinjwa. Lakini yeye hakuchinjwa, watu wakachinjwa. Sikiliza, Ellen G. White anatabiri kitu hicho hicho kitatokea. Great Controversy ukurasa wa 608. Neno la Mungu linasema, kadri zoruba ikaribiavyo, kundi kubwa la wale wanaojidai kuuamini ujumbe wa malaika yule watatu, ila hawajatakaswa nao kupitia utii wa kweli, wataziacha nafasi zao na kuungana na kundi la upinzani, na kwa kuungana na ulimwengu na kushiriki roho yake, wamefikia kuyachukulia mambo karibu katika nuru sawa. Sikiliza, nina taarifa kadhaa nyingi ambazo zinaonyesha hata sasa juu ya chanjo. Kanisa la Adventista wa Sabato, Loma Linda University, ambayo ni chuo cha kanisa kikubwa, tunaona tayari wameandaa vituo vya watu kuchanjwa, hali wakijua kabisa kwamba hiyo chanjo ni hatari, ina vitu vya kufisha, vitu hatari. Watu wanaweza kuchomwa leo wakakaa muda fulani, lakini tabia zao hazitakuwa okay. Na nikwambie kwamba wapo watu wamechanjwa ile chanjo na hawakudumu muda wa miezi mingi, wamekufa, na wengine wameendelea kuugua magonjwa ya ajabu ajabu. Katika video zilizopita nimechambua hiyo chanjo, kitu kimoja kimoja kilichomo inaonyesha vitu vingine wametoa kwenye nguruwe, vingine kwenye mimba zilizotolewa, yani aborted babies. Na tunaona kwamba Wapo watu wanapinga, lakini kanisa la Waadventista wa Sabato, baadhi ya viongozi kama hao wa Loma Linda wameandaa vituo watu wachanjwe. British Conference na yenyewe wameandaa sehemu na kutoa magari ya bure watu kusafirisha kwenda kuchanjwa. Kwa hiyo wanashikamana, wanafungamana katika vyama vya siri ili kuleta kutimiza ajenda za shetani za kuicontrol dunia, ambacho Mungu ataenda kuingilia kati. Mapigo hayo yataenda kupiga hadi watu hao, haijalishi kwamba walikuwa ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato, mapigo watashare, kwa sababu pambano la mwisho litamhusu mtu, kila mtu atafanya maamuzi yake. Naendelea kusoma. Kitu kingine ambacho kinaonyesha kwamba mauaji ya kimbali ya Rwanda yamehusishwa na dini zilizomo ambazo ndani yake kuna vyama vya siri. Kwa hiyo kitu ambacho kinaenda kutokea, mpenzi mtazamaji, sio kipya. Ninachokuambia ni kitu kimoja. Watu wanaohusika katika mauaji hayo wanatekeleza mambo ya baba yao Ibilisi aliyekuwa muuaji toka mwanzo. Na watu hawa ndio wanabeba chapa ya Kaini. Chapa ya Kaini ambaye alikuwa muuaji akamuua Habili ndugu yake. Wakati wote walikuwa wa imani moja, ndipo ambapo uzao ulitawanyika. Kwa hiyo nikwambie kwamba The Remnant Church, kanisa la Masalia, linaungana na Roma, linaungana na ulimwengu. Expectation yetu, matarajio ni kwamba tunaenda kuona mambo makubwa ya mauaji. Onyo kwa washiriki ni kwamba tumetahadharishwa, wapo watu wataungana na kundi la upinzani. Hatupaswi kuwaamini wachungaji kupita kiasi. Hatupaswi kuwaamini wazee wa kanisa kupita kiasi, kwa sababu zahama ikianza, kuna watu watanyongewa ndani ya makanisa, kuna watu watachinjwa ndani ya makanisa, kama ilivyotokea Rwanda kwa Pastor Ntakirutimana, ambaye yeye na mtoto wake president wa conference alihusika katika mauaji na amefungwa jela. Alifungwa miaka 10, mtoto wake miaka 25. This is the proof ya kwamba katika maisha ya kutafuta kwenda mbinguni ni kitu cha mtu mmoja mmoja. Ni mtu mmoja mmoja. Na katika kusimama kwenye hii zahama ya mwisho, sikiliza, tunapaswa kusimama mmoja mmoja. Habari njema ni kwamba wakati Sunday Law ikilazimishwa, makanisa yatatawanyika, wasabato watatawanyika, hatutakuwa na mchungaji, hatutakuwa na General Conference, mambo yatakuwa zigzaga. Maana miongoni mwa hao hao ndio watawaambia kwamba tiini tu, kwa sababu hii ni kwa ajili ya kusaidia kupandisha uchumi na kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Watakwambia sio yenyewe. That is terrible, my friend. Kinachohitajika, simama na Yesu kivyako. Simama na Mungu wewe kama wewe. Na wale ambao hawazishiki amri za Mungu, Mungu anawaita, njoni mtii, mkutwe mkishika sheria ya Mungu ambayo ndio shetani anaichukia. Hata Rwanda waliokufa wengi walikuwa ni Waadventista wa Sabato wanaopinga Vatican isichukue Rwanda, na wale wa komunisti waliopinga Vatican isicontrol Rwanda. Kwa hiyo nikwambie kwamba ukiniuliza sasa, mbona rais aliyepo madarakani, mbona familia yake ni Waadventista wa Sabato na yeye inasadikika kwamba ni Mwadventista Msabato? Ngoja nikwambie tu kweli ni kwamba uhalisia ulio halisi, the reality which is real, uhalisia ulio halisi ni kwamba yule mtu sio Msabato. Rais wa Rwanda sio Mwadventista Msabato wala sio mwenzetu. Alikuwa mara ya kwanza intelijensia, na baada ya hapo walimchukua na yeye ndiyo amekabidhiwa kutekeleza ajenda za Vatican. Usije ukaamini maneno ya mtu, prove kwa matunda yao. Yesu alisema tutawatambua kwa matunda yao. Kile wanachokitekeleza ndicho kinaamua wao wamechagua upande gani. Hata wale ambao wako kwenye hospitali zetu kama director wa Loma Linda University, huyo mtu amesomea chuo vya Kiroma, na ndio matokeo yake ni kwamba tumepachikiwa majasusi mengi ndani ya kanisa ambayo yanaenda kutekeleza ajenda za mnyama na kulishawishi kanisa liweze kuchukua msimamo wa mnyama. Kwa hiyo watu wengi wameandaliwa kupokea chapa ya mnyama wakiwa ndani ya kanisa.
Kuliko hata wale walioko nje. Nini ambacho tutaambulia? Nini ambacho watu watakuwa salama? Stand with Noah. Simama na Nuhu. Simama na Nuhu. Mambo ya makubaliano ya kusema oh, it is okay, unajua ni kanisa la Mungu halitaanguka. Sikiliza, Biblia inasema shetani alivyotupwa toka mbinguni alianguka na therusi ngapi? Therusi ya malaika wa mbinguni. Leo Babeli ikianguka inaenda kuanguka na zaidi ya mamilioni. Bwana Yesu asifiwe. Pata pointi hiyo kwamba hata waliokuwa mbinguni walidanganyika. Kwa hiyo tegemea kwamba pepeto linafanyika ndani ya kanisa, wale wanaochagua misimamo ya Kaini wanaenda kumuua Habili. Wale wanaochagua kuungana na wana wa mashetani na vyama vya siri, Ellen G. White amesema matunda yao watakachokitenda kitafuatiwa na matokeo. Mungu atubariki. Mungu atubariki tunavyotafakari. Tumesoma pia rejea ya kwamba mambo haya yanajirudia. Alama ya jua iliyopo kwenye bendera ya Rwanda ni matokeo kwamba game ilifanikiwa kama wao walivyotaka. Hata Tanzania yetu, kama sio Mungu kuingilia kati, katika mwaka huu, uchaguzi huu, ni kwamba walipanga waondoe anayewachelewesha ajenda zao, ili wapachike wao wanayejua, ili kwamba hata bendera huenda wangeenda kubadilisha. Lakini hayo tuachie wanasiasa, tunyoshe kwenye mstari wa Mungu. Watu wa Mungu, target ni nyinyi. Target ya Rwanda ilikuwa ni Waadventista wa Sabato wa kweli, sio Waadventista wa Sabato wa juu juu. Hao ni wanahesabiwa na shetani anajua ni wake, na hao ndio mawakala sahihi ambao atawatumia kusaliti wengine. Sasa ninawaambia, senta ya pambano kuu ni wale wanaotunza sheria ya Mungu, maana wako kinyume na shetani. Na hata sasa kama wewe umeamua kusimama na Mungu, get ready. Lakini kinachonifariji ni kwamba game is almost over. Mchezo uko karibu mwisho, miaka 2000 ya mwisho imefika. Ukichagua kutumikia shetani, ujue ya kwamba miaka yako si michache na wewe. Ukichagua kusimama na Mungu, hata kama uteswe, yote hayo yameambiwa, ziki zitatupata, lakini ushindi ni wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa wakati kama huu, kujitoa kwako mtu mmoja unaweza ukaokoa watu wengi. Kuna watu wengi ambao wangeangamizwa kwa kudanganywa na kutofundishwa ukweli wa siri zilizoko nyuma, lakini kwa kujitoa mtu mmoja na kuweka mambo wazi, nimeokoa watu wengi. Mamilioni ya watu wanaenda kusimama na Mungu. Mamilioni ya wanasiasa wanaenda kusimama na Mungu. Mamilioni ya Wakatoliki wanaenda kusimama upande wa Mungu na kuacha imani ya madanganyo ya vyama vya siri vya kina Ignatius Loyola, imani za ibada ya jua, ibada za makaburi wanaenda kuona. Lakini pia bila kujali, Waadventista wa Sabato ndiyo ni kanisa la Mungu, lakini kwa ajili ya yale yaliyopandwa na shetani, niwaambie take care, mjihadhari kwenye makanisa, mjihadhari. Sio kwamba nawatia hofu, lakini kwa maana ukweli umedhihirika kwamba Kulitimana alikuwa ni presidenti wa Rwanda Magharibi. Kanisa la Kibuye watu waliangamia. Sisi ni nani leo? Leo mashetani ndo mengi kuliko hata washiriki wa kweli katika kanisa la Mungu. Lakini wakati wa mchana nyota huwa hazionekani. Wakati wa usiku nyota zitaonekana, na mwezi utaonekana, na giza litaonekana. Sikiliza, usiku waja ambapo mtu ataweza kufanya kazi, lakini madudu ndiyo yatadhihirika. Mpendwa mtazamaji, ninapenda kuomba pamoja na wewe. Mambo haya ni mazito. Mambo haya ni ya kutafakari na kuona kwamba pamoja na kwamba Mungu anataka kuokoa wanadamu, lakini wanadamu wanamuinulia kisigino, lakini Mungu anafurahi kwa ajili ya wachache ambao kama Nuhu na familia yake wako tayari kutoungana na ulimwengu, kutoungana na uzao wa shetani, wapo tayari kusimama na Mungu. Napenda tuombe kwa pamoja.
Wakati tunatafakari wimbo wa Kristo ambao tumeambiwa tukazikalili hizi nyimbo, kwa maana nyakati kama hizo tutaweza kukumbuka. Nyimbo zitakuwa ni faraja kwetu. Wimbo ambao unaitwa Mwamba, namba 192 katika kitabu cha nyimbo za Kristo unasema, mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji hayo na damu yaliyotoka humu, maji hayo na damu yaliyotoka humu, hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kuudhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Haleluya. Wimbo huu utakuwa tumaini kwa wale ambao wako tayari kusimama na Mungu. Anasema, sina cha mkononi, naja msalabani, nilitupu nivike, ni mnyonge nishike, nilimchafu naja, nioshe nisije kufa. Nikungojapo chini na kwenda kablini, nipaapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko tayari kusimama nasi. Furaha na raha tutapata. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu atatupigania. Ni tumaini la kwamba watu wameelewa mambo yanayoendelea gizani, na Ellen G. White amefanya sehemu yake, amelala. Siku moja tutaonana naye pale enzini. Tuombe. Mtakatifu Baba wa mbinguni, Mungu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa nuru, asante kwa kweli, asante kwa maarifa. Ulimwengu unaangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu wameikataa sheria yako, wameikataa kweli, wakiuita ukweli uzushi na uzushi unaitwa ukweli. Lakini wewe umeyathibitisha maneno yako ya kwamba ni kweli na hakika. Wajalie wale ambao wako tayari kusimama kwako, Roho Mtakatifu awathibitishie zaidi. Tunakuomba utubariki na ubariki masomo yanayoendelea, ni katika jina lake Yesu, amen. Mpendwa mtazamaji, nashukuru kwa kuwa pamoja nami katika somo hili ambalo tumeangalia uhalisia ulio halisi. Basi ninakukaribisha kwa ajili ya somo litakalofuata. Karibu sana, Mungu akubariki. Ni Mwinjilisti Edward, bye bye.